Na wakati mwingine huwa nawaza kidogo, hata kama nilikuwa na jambo nimpate baba nikamwambia pale pale kwenye madhabahu, ona kama hili jambo halifai kumwambia pale, narudi nakaa tu. Halafu nikikuta ametoka mahala pale, huwa namsemesha baba, nilikuwa na moja mbili tatu. Kwa nini? Pale ukisema halafu kila ambacho unakisema sio chenyewe, ule moto unakugeukia, unakulamba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna nguvu ya tofauti na nyumbani mwako, kuna nguvu ya tofauti na kutoka pale nje, kuna nguvu ya tofauti na kazini kwako, kuna kwenye ile madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Utanielewa? Madhabahu sio ya kuendelea, lakini the way ulivyo ni kama vile umeibuka ibuka, kama mchungaji anasema watu wananyanyuka tu natupia kanguo kanaanza kupeperusha pia waliokaa wanafunika macho. Mungu wangu, nasema sijui ni kwa nini, kwa sababu mwisho wa dunia watu wanajikinai, wanaona ni mambo ya kawaida. Sielewi, sielewi. Na hawawezi shua, anapoingia kwenye nyumba ya Mungu anaweza akamtumia, hebu wewe mpendwa, hebu sogeza kiti hapo, halafu kiti kumbe kinahitajika madhabahuni. Na wewe jinsi ulivyokaa pale pale aibu itakapoanzia, na moto wa Mungu ni pale pale utakapoanza kukutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nijisikia vizuri siku ile wanakwaya wamekuja na sare zile. Kwa kweli nilienjoy sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lakini naiona sipendi. Sema basi kwa sababu Bwana anaendelea kumtengeneza. Inawezekana kesho akaja me. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliyeniwezesha, Bwana.
Yanayounda madhabahu ndiyo yataamua moto wako uzimike au usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwaka huu au siku zinavyoendelea, yako mambo yanayounda madhabahu hii sasa yataweza kuamua. Jambo la kwanza, Mungu wa madhabahu. Haleluya. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Kutoka sura ile ya 6. Atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu atasema na Musa akawaambia, akasema na Musa akawaambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Nimesema jambo la kwanza linaloformat madhabahu ya Mungu haraka haraka huwa ni Mungu, ya pili huwa ni kuhani, ya tatu huwa ni sadaka au dhabihu, ya nne wanaoshiriki pale, ya tano ni nguvu yenyewe. Sasa tumeanza na Mungu mwenyewe. Mungu wa madhabahu hiyo ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu anayeabudiwa katika roho na kweli, au ni Mungu wa mafuta, au ni Mungu wa kitambaa, au ni Mungu anayetegemea unabii kama manabii wengine? Asipotamka chochote mtu hawezi tena kuwa salama. Au ni nini? Ni Mungu wa aina ipi? Ni Mungu wa mchanga? Ni Mungu mwenye anayetegemewa kwamba nikibatizwa tu kidogo hivi tayari nimekuwa mtakatifu. Kwa hiyo mimi nilikuja ukiwa peke yako, utaondoka mkiwa wengi. Haleluya! Kama ulikuja hauna kitu, utaondoka na kitu. Kama ulikuja unachechemea hivyo, utaondoka unatembea. Kama ulikuja hujui kuimba, utajua kuimba. Kama ulikuja hujui kusifu, utajua kusifu. Kama ulikuja hujui kuvaa. Ndio na mimi nilikuja na vaa koti. Kabla madhabahu ya Bwana iliyo hai, mimi nafaa leo, kesho na hata milele. Bwana nafanyia Bwana. Nipate takatifu kwa Bwana. Kuna wengine walikuja wewe, kuna vigauni vyako vya ajabu vya hivi eti bado anavyo tu. Kigauni cha huku bado anacho tu. Hey, kweli unaelewa kwenye madhabahu ya Bwana au wengine moja kampepesho kake bado kapo tu. Hii ina maana kuna nini sasa unachopokea wewe hapa? Hii ni madhabahu ya Mungu iliyo hai. Kama badilisha na hiyo kashano kaweke kwenye kiuno vizuri ya suruali yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ya uhai wa madhabahu ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tunahimiza kuvaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunahimiza sisi ni watakatifu wa Bwana. Kwa nini tunahimiza? Kwa sababu Kristo aliaibishwa mwenyewe peke yake ili sisi tukae vizuri, tukae salama, tuvae vizuri. Oh, kila tunajishe msafi. Haleluya, haleluya, haleluya. Takushangaa umeenda kwa fundi unamwambia nikadirie, anakushonea gauni, alafu baadaye inakuja kukubana mara mpaka kitovu cha kinaonekana gauni la mtakatifu wa Mungu. Ukisimama namna ile imekuchala. Wao umefundishwa kwenye madhabahu, watauliza ni nani huyo? Oh, ya mchungaji Rota. Unasema sio yako kuwa kule inamtambulisha mchungaji wako aliyeko mahali hapa kwamba yukoje, maana watauliza, hawatakuona wewe, watauliza wewe ni wa nani? Watasema wewe wa kwa. Unasema hapana, huyo ni wengine, huyo ni wengine, huyo ni wengine, huyo ni wengine. Tutasema wanahubiri kwa ushuhuda, huyo ni wengine, huyo ni wengine. Mchungaji Rota anatufundisha kuhifadhi, kuvaa makao ni mazuri. Ametoa ukiinama hivi napanda juu, Kingine aliacha sketi chini. Hatuna mafundisho hayo. Madhabahu ya Mungu iliyoko hapa ni madhabahu iliyo hai, ni madhabahu iliyo hai. Mchungaji anasema mara ngapi? Watu hawaelewi. Kuna wengine kang'ang'anizi kweli ni kichwa nyingi. Maana ukimwambia geuka hivi, ipo tu hivi. Geuka basi na hata kigeuka. Unashangaa unasema huyu ni mtu aina. Unakaona kanafuatilia vitu. Unakwambia wewe haya mazingira si. Kanakwambia kwani kuna shida gani mimi kuongea naye? Kana kutengenezea mazingira wewe mtumishi. Kwani kuna shida gani na mambo nayo? Sio kamerishwa na lakini sio roho ya mchungaji wala madhabahu ya Mungu aliye hai. Au unasema kuna kitu kingine kimeingia ndani. Au nakwambia geuka basi hivi na mambo hivi. Ujue ndani yake sio madhabahu ya mahali hapa. Ila tunajitahidi kukaribisha ni madhabahu ya mahali hapa. Ila akaendelea kuweka heshima, akaendelea kumwelewa Mungu, akaendelea kumtukuza Bwana kwa sababu madhabahu ya hapa ni ya Mungu aliye hai, ni ya Mungu aliye hai, ni ya Mungu aliye hai. Geuka, acha njia mbaya, rudi kwa Mungu aliye hai. Huyo ana uzima, madhabahu yake yako. Mungu wa mbinguni yuko mahali hapa, ni salama hapa. Watu wanahudumiwa, watu wanakula, watu wanashiba, watu wanapata njia. Kama kulikuwa kuna njia, kuna wokovu namna hii, wanaona njia inapenya, wanatembea. Unashangaa wanajenga nyumba, unashangaa wanakaa pazuri, walikuwa wamepanga sasa na nyumba wanaile kwa sababu madhabahu, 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 madhabahu ya Mungu aliye hai, mahali hatukujenga unajinunea. Haleluya, haleluya, haleluya. Ardhi waliposhindwa kujulikana kwao, walibaki na nguo fupi, walibaki na nguo fupi, walibaki na mtambulisho. Kwa nini? Kwa sababu hakujulikana kwao, hakujulikana kwao, hakujulikana kwao, hakujulikana kwao. Leo tunatangaza ajulikane kwako, ajulikane, ajulikane, ajulikane ndani yako, ajulikane, ajulikane, ajulikane. Jesus. Badilisha mwelekeo wako, badilisha mtazamo wako, mgeukie Bwana utamwona. Angalau na usinifu unaonana na viwete ambao wanatafuta msaada, wala wasaidie, uweke mkono juu yao, nao watatembea. Acha kuwa na mawazo hayo kwamba nasema Bwana Bwana ana Bwana. Unaondoka hapa, unaendelea kumsengenya mtu, unaondoka mahali hapa, unaendelea kumsema mtu, unaondoka mahali hapa, unaendelea kuiba zaka, unaondoka mahali hapa, ukawe una ushirikiano na watu wa mahali hapa, watu wanasema tunamwona Bwana. Hapana, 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 tunakuletea habari njema ya kwamba sasa badilisha mwelekeo wako. Mungu yuko hai, amekuacha kuwa mzima. Bwana ajulikane kwako. Na akijulikana itafahamika tu fulani hana roho wa Bwana. Oria washanda, mnanielewa? Akijulikana ndani yako atasema huyu Kristo kweli ni Bwana ndani yako. Na unakuta mimi nimeokoka, alafu ukikuangalia na wokovu akikupima unasema kama ndio wokovu namna hii tunaweza kuokoka tena, tuendelee na maisha yetu. Kama ni mlokole yuko namna hii, unatamani kusema aendelee. Akijulikana Mungu ndani yako, hata kwenye mkaa wako utasema huyu ameokoka. Akijulikana Yesu, akijulikana Mungu ndani, utasema huyu ni mwana wa Mungu. Huyu kama ni ufalme utakapokuja, sijui kama nitaachwa, lazima naye aende, kwani tunamuona. Lakini sikilizeni niwaambie, na sijui kwa nini ninakusema Biblia sio kwamba siko kwenye grupu, nimo sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na grupu la Penueli nimo. Haleluya. Kila kitu naangalia kila siku, nikiamka naangalia kila siku kuna nini kimeingia. Naona sana. Haleluya. Sina maana mbaya, ni Maana nzuri. Yuko mtumishi mmoja huwa anatuma tu mahubiri, tunabarikiwa. Naendelea kutuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Bwana anajulikana ndani yake? Wala hana ujumbe mwingine ya kutuma. Anatumaga tu mahubiri. Mahubiri. Saa zingine unajisomea, sijui nani ana mimi sijui, lakini huo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anachotupia mle. Yaani yeye anatafuta stori za nyumbani na stori za, alafu ndo anarusha. Alafu anasikilizia wadau mnasemaje huko? Na wengine wanachora picha kanacheka. Unajua anaushangaa ujumbe. Wengine anasema na wewe mtumishi, kwani kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Kajulikana Mungu asaidie. Anaga ujumbe mwingine, nitasubiri. Niangalia mwana atarusha hata mstari. Toka limefunguliwa group. Toka limeingizwa mle. Hajawahi kutuma na kamstari. Yeye ni kucomment picha sticker zile za watu ambao wengine wamekushangaa namna hii. Basi ndio anatupia hapo. Hana cha ujumbe, hana cha nini. Wametengeneza ile ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anafuatilia huyu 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 huyu, na anajua anachoingia. Hata mimi sijui nitupie. Bwana ananiambia subiri. Na mimi nasubiri wakati nikianza. Endelea kushare, endelea kushare. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo kwa wao inanibariki sana. Na mwingine kama wawili watatu. Haleluya. Na wengine ni wakuonyesha picha, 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 picha. Sasa Mungu ajulikane ndani yako, ajulikane wewe unayo neno, ajulikane wewe ulicho cha kuwatia moyo wenzako, wala sio picha, wala sio kushangaa. Kushangaa kwa Bwana ni kazi, kushangaa kwa Bwana. Ingia kwenye madhabahu ya Bwana, muite Bwana kwenye grupu hii, ni wanakanisa wa Bwana aliye hai, niwatumie kitu gani ambacho kitakuwa ukumbusho, kitakuwa ni ujumbe wenye neema. Sijapata sehemu ya kuhubiri wala kupewa madhabahu ya kuhubiri, lakini hapa wako wana Penueli wanaona, wako mchungaji, wako wazee wa kanisa, wako mashemasi, wako washirika, kama unatupia hapa, Bwana bariki mtu unatupia namna hii, alafu naona sasa, barikiwe mtumishi, barikiwe mtumishi, wala angalia sehemu hiyo kwenye ujumbe, wanapokea baraka tu. Ubarikiwe, ubarikiwe, amina, ubarikiwe. Na ndio maana anabarikiwa. Si mnamuona anabarikiwa. Hata kama haoni hata katika smart yupo. Au ni mtaji? Simtaji. Pamekuwa wazito. Sehemu ya pili. Sehemu ya pili inasema kuhani wa madhabahu. Mungu akishindwa kujulikana, tulipomaliza ile Mungu mwenyewe, ukawa unategemea kuombewa, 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 kuombewa mpaka na sala ambazo sasa. Sasa kuna namba mbili kwenye hiyo madhabahu. Baada ya Mungu kujulikana kwamba ni Mungu wa usafi, yupo kuhani. Kuhani wa madhabahu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile madhabahu kulikuwa na kuhani anaitwa Melkizedeki. Haleluya. Yupo hata hapa, yupo kuhani wa madhabahu hii, yupo. Lazima umjue, lazima afahamike kwako ni nani. Sasa wakati tunapoongelea kutunza moto madhabahu, usipomwelewa kuhani wako ni nani kwako mwenyewe, usipomwelewa katika suala la kutunza moto madhabahu ndani ya moyo wako, ana sehemu ipi, moto utazimika. Na Mwanzo tumesema kwenye kitabu cha Huoni kama ndio Mungu amemweka kwenye madhabahu hii ambao watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanaona baraka, watu wanaona mafanikio makubwa. Shida tuelewe. Kuna kakiatu sikuoni yupo. Kuna mavazi maalum kama ulivyosikia ya kuendea kwenye madhabahu, tuna uwezo kununua, lakini akitoka hapo kuna mavazi tena alivua akavaa tena, tunaweza kununua. Kuna viatu tunaweza kununua. Kuna mahitaji madogo madogo, labda kavocha, labda maombi. Nataka nikwambie, kuna watu ambao wanaelewa kuhusiana na kuhani, kwamba kuhani wa madhabahu ile anatakiwa afanyiwe nini. Kuna wengine
Ni maombi akiamka asubuhi, ni maombi kwa kuhani akiamka asubuhi, ni maombi kwa kuhani akiamka mchana, maombi kwa kuhani akiwa kanisani, anakwaruza kuhani akiwa wapi, ana chochote anampelekea kimya kimya, baba chukua, anajua unauhitaji ndani ya moyo wake, amejifungua kwamba mimi nashughulika na eneo la kuhani, maana kuna baraka kwa kuhani wa mahali hapa, kuna baraka ndani yake. Acha nimwombee, acha ninene mema, acha nimsemee magharibi.
Anatangaza kwa mchungaji Luka, una amani, una amani nzuri. Akiona ndevu kule nje, anatangaza mchungaji Luka, ukimwendea, ukimwona shida yako, atakusaidia, atakuombea, na shida yako itaondoka. Yule baba hana tatizo, anayo mema tu ya kukubarikia, anayo mema. Ukienda kwake wala achoke, ukimpigia mtu usiku anapokea simu, anakusikiliza kama ni maombi, anaomba hata kama amekuwa ameanza kumeng'enya chakula namna hii, atasema acha niachie kwanza, kwa sababu naelewa mimi ni mtu madhabahuni, nahitaji kufanya kazi ya Bwana. Atasema fumba macho huko ulikoweka simu yako kwenye masikio yako.
Anakuzuia usitoe zaka. Na wewe ni mwanamaombi wa kuchochea watu wa Bwana, ndio anaongeza kuni, watu wanaendelea kuwaka. Akija jioni anakuta unawaka, akija mchana usiku anakuta unawaka. Pepo ya kule inakuja. Pepo gani? Pepo gani wa kumtukana mtu? Pepo yupi? Haleluya, haleluya. Moto wa Roho Mtakatifu unaweza kuushika wewe usipotambua kazi ambayo madhabahu mbele yako naiendea.
Ukielewa, ni mafanikio tele, utaona baraka kwa Mungu. Haleluya, haleluya.
Jambo lingine linasema ni kutoa sadaka. Kabla hapa hujaondoka, mfano tu kwamba kuna watu walimdharau kuhani wa mahali fulani ambao ni Miriam pamoja na Haruni, walivyomdharau, waliona kilichofanyika, maana Mungu anatembea ndani ya kuhani humo. Akitamka lolote linakupata. Kwa nini watu wamekuwa leo wanakwenda mbele, wengine wanatoka, wanawanenea mabaya watumishi wa Mungu, wanawanenea mabaya watumishi wa Mungu, hawawezi kupiga hatua mbele wala hawawezi kufanikiwa tena. Kwa nini? Kwa sababu unawanenea vibaya watumishi wa Mungu. Nene mema, nene mema sasa, nene mema, nene mazuri, nene mema.
Kuna watu maisha ya ndani yamepooza. Kwa nini? Kwa sababu umemnenea vibaya mtumishi, umeuzimisha moto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unauzimisha mwenyewe. Sasa kama unataka uendelee kuwaka, usitamke chochote kibaya mbele ya madhabahu ya mtu wa Bwana, kwa sababu Bwana yuko ndani yake na anamtokea tena kwa uaminifu mkubwa. Wewe sema amani, amani na furaha. Najua ni wakati wa Bwana anafanya haya. Wakati mwingine nipimwe na mimi kwamba najisikiaje kwa mtumishi wa Bwana ninapokuja jambo kama hili.
Kupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, hakuna sadaka za dhambi hukuzitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili madhabahu